Naam, mambo vipi mtazamaji, karibu kwenye ukurasa wetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha gonga alama kengele. Naam, karibu. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetoka hivi leo ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika Simba, huku Simba barua yao ambayo ametoa kwa taarifa kwa umma ni ikiwa inatoa majibu ya barua ambazo zilitangulia, hususan barua ya vyombo vya usalama na ulinzi. Hapo tunazungumzia kanda maalum ambayo ilitoa barua taarifa kwa umma, lakini Wizara ya Michezo pia nayo ilitoa taarifa kwa umma juu ya kile ambacho kilitokea jana katika dimba la Benjamin Mkapa mara baada ya Simba kuwakanda Waarabu CS Sfaxien goli 2-1, na goli la dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, Rakibu Dennis ndio ambalo limeleta hii sintofahamu ambayo imeendelea kuteka hisia za watu wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na katika ukurasa rasmi kabisa wa Simba Sports imetoka taarifa kwa umma. Hacha nikusogezee kile ambacho kimeandikwa hapa. Nasoma kama ifuatavyo. Klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ziliibuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani inapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii na utaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, African Football League mwaka 2023. Aidha, tunapokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa kucheza bila mashabiki na kutozwa fine. Tukio lililofanywa dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda H. Sakuru, kaimu mkurugenzi mkuu klabu ya Simba, tarehe 16 Disemba 2024. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Simba Sports wenyewe kupitia ukurasa wao rasmi kabisa ambao umekuwa ndio ukurasa ambao unatoa taarifa za klabu ya Simba Sports. Ikumbukwe haya yote yanajiri mara baada ya Wizara ya Michezo kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kilifanyika na kupelekea Simba Sports kupewa kuamuliwa kutengeneza viti 256 ambavyo viliharibiwa.
Na katika video mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao mingi ya kijamii zinaonyesha mashabiki wa Simba Sports na mashabiki wa CS Sfaxien wakitupiana viti. Ni dhahiri shairi imeonekana kama jinsi ambavyo umetizama. Kwa hiyo nao Simba wameweza kuandika barua kwa umma ili ku clear hali ya hewa kwamba jambo ambalo limetokea kwanza wao hawajapendezwa nalo, lakini pia hata klabu ya Simba inalaani kile ambacho kimefanywa na CS Sfaxien pamoja wachezaji pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi wao. Kile ambacho kimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa huenda kikaendelea kuteka hisia za watu wengi sana na wapenda soka, hususani mashabiki wa Simba, kwa maana inasemekana kwamba hata CS Sfaxien nao wanaelekea kuandika barua kuiandikia CAF juu ya kile ambacho kimefanywa na mwamuzi, kwa maana aliongeza dakika 7 lakini mchezo ukachezwa mpaka dakika ya 9 mpaka Simba alipopata bao la ushindi na bao la kuongoza, ndipo mpira ukatamatika. Ndiyo kilikuwa chanzo rasmi kabisa cha ugomvi huu ambao umetokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuandikie maoni yako kile ambacho kimefanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan uharibifu wa miundombinu, yani maeneo ya uwanja, hususan kung'olewa kwa viti. Je, ni uungwana katika soka? Kile ambacho kimefanywa na CS Sfaxien, je, tunatafsiri kuwa ni ushamba ama ni hasira ama ni kutokujua nini maana ya fair play, nini maana ya mpira wa miguu na nini maana ya amani? Simba Sports wametangaza amani na wako tayari kushirikiana na serikali pamoja na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa sawa na kuwachukulia hatua wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine katika uhalifu.